Kukosekana kwa jina la tatu la mshitakiwa wa kwanza katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha Lengai Ole Sabaya kumesababisha malumbano ya kisheria na kuahirishwa kesi kwa muda. Katika hati ya maelezo ya mashitaka jina Sabaya limesomeka Sayaba na kusababisha kuibuka kwa malumbano ya kisheria. Malumbano yalianza saa 4 dakika 4 asubuhi hadi saa 6 mchana baada ya upande wa jamhuri kupitia wakili mwandamizi Abdalla Chavula na wakili wa serikali Tumaini Kweka kuomba marekebisho madogo ya hati hiyo kutokana na kubaini makosa ya kiuchapaji. Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Moro, Chavula aliomba kuwasilisha maombi madogo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya kifungu cha 234 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai baada ya kubaini kuna makosa ya kiuchapaji yaliyojitokeza wakati wa uchapaji wa jina la tatu la mshitakiwa wa kwanza. Katika kesi hiyo washitakiwa wengine ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura ambao majina yao yapo sawa. Amesema ukiangalia jina la tatu la mshitakiwa wa kwanza kwenye eneo la maelezo ya kosa linatofautiana na jina la tatu linaloonekana juu kabisa kwenye hati ya mashitaka. Ukiangalia juu inasomeka Sabaya, lakini ukiangalia katika maelezo ya kosa kuanzia kosa la kwanza hadi la tatu, jina moja linaonekana kuandikwa Sayaba, amesema na kuongeza. Lakini si hapo tu, hata ukiangalia sehemu ya maelezo binafsi ya mshitakiwa utaona jina la tatu limeandikwa Sabaya, na ukiangalia kwenye facts ambazo tulizotoa kwa mahakama na wenzetu na hata wakati wa usomaji, mshitakiwa wa kwanza amekuwa referred throughout kwa jina la Sabaya na hata wakati wanasomewa. Mazingira yote haya yanaonyesha kuwa hilo jina la Sayaba ni makosa ya uchapaji tu na marekebisho yake kwa namna yoyote ile, kwa kuzingatia merits ya kesi ilivyo, kama ambavyo nimeeleza mahakama kuanzia usomaji wa maelezo ya awali, hakuna injustice yoyote inayoweza kutokea kwa sababu ya marekebisho ama masahihisho hayo. Hata hivyo, akijibu hoja hiyo, wakili anayemtetea Sabaya Moses Mahuna amedai mshitakiwa wa kwanza alikutwa na kesi ya kujibu mahakamani hapo kwa hati hiyo ya Julai 16, 2021 na alikutwa na kesi ya kujibu baada ya upande wa mashitaka kufunga kesi yao na mshitakiwa alianza kujitetea. Na wakati utetezi wake aliainisha mapungufu hayo yaliyopo ndani ya hati hiyo iliyomkuta na kesi ya kujibu. Tunachopinga ni kwenye hati ya mashitaka ambayo ndiyo mwongozo imemleta mtu mwingine na hatujawahi kukubaliana na huyo Sayaba. Swala hilo linataka kurekebishwa baada ya kuibuliwa wakati wanamuingiza mteja wetu na kumaliza wakati wao wakijiandaa kumhoji mshitakiwa, alidai. Mahuna alidai makosa hayo ya uchapaji yanayoelezwa yako kwenye maelezo ya makosa yote matatu, hati ambayo imethibitishwa na mashahidi 11 na mawakili wanne wa serikali. Wakati hiyo ni miongoni mwa vitu muhimu katika kesi, na wameanza kujitetea kuwa walishaona makosa hayo kwenye hati hiyo. Lazima hati ielezwe na mapungufu makubwa au ya kawaida, na mahakama inapaswa kuambiwa kwa nini hayo marekebisho ni ya muhimu, na la msingi la zaidi ni endapo mahakama itaona ni vema kufanya marekebisho, je, inaweza kufanya haki kutotendeka kwa mshitakiwa wa kwanza, alihoji Mahuna. Ni ombi letu kwamba hoja hii iliyotolewa na upande wa jamhuri ikataliwe kwa kuwa ilipaswa kuja mapema kabla hatujaanza kujitetea na wao kufunga kesi yao, kwani kuileta sasa hivi ni kumnyima haki mshitakiwa ambaye amebakiza kuhojiwa na wao kwa kile kilichopo, aliongeza. Akijibu hoja hizo, Chavula ameieleza mahakama kuwa mawakili kama maofisa wa mahakama makosa walionayo walipaswa kuieleza mahakama kama wakili wa mshitakiwa wa pili walieleza mahakama juu ya kurekebishwa kwa jina la mteja wao, hivyo walipaswa kufanya jukumu lao. Pia ilieleza mahakama kuwa sheria inaruhusu wakati wowote shauri likiwa linaendelea marekebisho madogo yanaweza kufanyika. Kama wangefanya jukumu lao kwa ufasaha, walipaswa kuiambia mahakama juu ya makosa ya hati hii, na ndiyo sababu mawakili wa mshitakiwa wa pili wamesema hapana, tukarekebisha. Hawakutaka kucheza mchezo wa kombolela halafu tuanze kutafutana. Kwenye sheria hatufanyi hivyo, kujificha halafu tuanze kutafutana, alidai Abdalla Chavula. Naye Kweka alieleza mahakama kuwa maombi yao yana mashiko na kwa sababu suala hilo liko ndani ya mamlaka ya mahakama kisheria, hivyo wanaomba mahakama iruhusu ombi hilo na kupewa ruhusa ya marekebisho hayo. Tunaomba mahakama ikubali kufanyika marekebisho, kwani hili jambo linakubalika kisheria na ni dogo tu, Ameeleza Kweka. Baada ya majibizano hayo ya kisheria kukamilika, hakimu Amoro ameahirisha kwa muda kesi hiyo kwa ajili ya uamuzi mdogo. Baada ya lisali moja, mahakama ikarejea tena na kesi kuendelea, ambapo hakimu aliridhia jina la Sayaba kubadilishwa na kuwa Ole Sabaya kwa kuwa ndicho kitu ambacho kimeleta mvutano kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 6. Lakini katika kesi hiyo Sabaya na wenzake Nyegu na Mbura wanashitakiwa kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha na kujipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 2.7 mali ya Mohamed Saad. Kosa la pili ni la wizi wa kutumia silaha ambapo Sabaya na wenzake wawili wanatuhumiwa kuiba fedha shilingi 390,000 mali ya Bakari Msangi ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha. Kosa lingine, Sabaya na wenzake wanatuhumiwa kuiba shilingi 35,000 pamoja na simu ya mkononi aina ya Tecno mali ya Ramadhani Rashid ambaye inadaiwa walimtishia kwa silaha kisha kumfunga pingu. Kisha.